Fans wa Ivano TV, most of them ni watu wa Gulf. I hope you will forgive me for asking this. Lakini most of the fans wa Ivano, wengi wao wenye wako Gulf ama wengine wao pia wako huku wanajitayarisha kuenda. I think that is most of the biggest percentage of your fans. Labda sasa nikuulize, kuna mtu ako Gulf saa hizi atakutazama, ni fan wa Ivano, atakutazama, alafu labda penye yako mtoto wake huku Kenya labda anateseka. Suppose maybe huyo mtu aseme "I will join the Ivano TV", alafu labda badala ya mtoto wangu ateseke kwenye ako juu ni wengi sana kwa wanakuja wana raise complaints, wako huko majuu wanatuma pesa watoto wao hawashughulikiwi venye inafaa. Labda kwa mtu kama huyo.
So guys, welcome back to our channel. This is courtesy of the Ivano TV Foundation. Tumekuja Kayole Vineyard Children Home kusalimia Madhi. Tumekuwa tukituma chaledi wetu ambaye ni Lena Msoo tukiwa kule maeneo ya Gulf, tukiwa na wale the Ivano TV Foundation wenye wako huko na Magdalene Mbithe. Ukimtaka pale ako pale kwa YouTube, ukimtaka amekuwa akiweka kila video hapo tukiwa pale maeneo ya Gulf. So leo tumeamua after kufika Kenya, tukaamua tukuje kuona vile Lena Msoo amekuwa akifanya after kumtuma. So hapa as you can see tuko kwa Madhi hapa ni
Hii ndio ofisi yetu.
Tuko kwa ofisi ya the Vineyard Kayole Children's Home. So karibu sana Madhi.
Okay, karibuni pia kwa hii ofisi yetu na tumefurahi sana hata tukiwa na hii ofisi yetu vile iko, tunafurahia juu tunajua Mungu lazima ataguza watu wake na ni lazima atatusaidia na zile vitu tunahitaji. Kama vile mnavyoona ofisi yetu iko tu hivyo, but hii kazi tunashindwa kuifanya vizuri kwa sababu kuna vitu mingi hatuna za ofisi, kama hatuna computers, hatuna nini,
Yes. Printing machine.
print, Hizo pia hatuna, na tungetaka sana tuweze kupata kusaidiwa. Wale wanaweza kutusaidia na hizo vitu, you are most welcome. Mtuletee hizo vitu ndio tuweze kufanya kazi ile inahitajika ya hawa watoto. Juu hata kama ni wafanyikazi wetu wale tuko nao, kama huyu social worker wetu, kazi inamlemea kwa sababu hakuna kompyuta, hizo maprinter.
Hakuna nini.
Sasa kama saa ile watoto wanarudi shule, niko na hofu sana kwa sababu wanakuja wakitaka vitu zingine wafanyiwe kwa kompyuta. Watoto ni wengi, so unapata mtoto kama ni karatasi moja anafaa kutolewa ni cost 50 bob. Imagine hao watoto wote, so hakuna shilingi inasimama kwa mfuko kwa sababu ya hizo vitu wanaitishwa shule. So inabidi tu tuende kwa cyber. So kama kuna mtu yeyote ako na moja ya hizo vitu, amekaribishwa hapa na tutashukuru sana.
Madhi, hao watoto wako ni wangapi?
Sahii tuko na watoto 40, 36 ndio wanalala hapa na tuko na wale wako kwa familia zao, na hapo mbeleni walikuwa wengi, kabla corona ikuje walikuwa watoto 50. So kulingana na vile mambo ilienda chini, tukaona hatutaweza kushughulikia hao wengine, kwanza tushughulikie wale wako hapa ndani, ndio at least ile tunapata tu kidogo tunashughulikia hao wako hapa. So kama ni hao ni wale tu hao wanne ni wale ninaona wako chini sana, so ninawaambianga wakuje wanakula hapa but wanarudi wanaenda nyumbani.
Labda nikuulize kidogo Madhi, umesema kuna wenye huwa wako kwa familia zao. Kuna mtu atakutazama pale ako within hizi maeneo and then afeel ni kama ako chini, afikirie maybe I can go and talk to her, nione kama maybe venye anafanyia hawa wa nje kama hivyo ndivyo anaweza nifanyia pia hawa wangu.
Fanyia.
That is kulingana na status zake venye iko. Is it that Kulingana na wewe utakubali ama maybe kuna hii zile vitu unaangalia pia kabla labda ukubalishe hawa nje? Juu most of the time, most of the people, they believe that most children's home sana sana huwa inakuanga ya watoto maybe maorphans, unaona?
Mayatima. By the way,
Lakini in this case tunapata hadi una support wenye una feel wako chini within the society.
wako na wazazi
So what if kama hao labda wajitokeze wakuwatch tu and then wajitokeze wa feel maybe at this point labda niende nione huyu mama, ama labda nini, I believe labda nikuulize kwanza, ni watoto wengi hapa hivi ni mayatima ama labda ni issues tofauti zimewaleta hapa?
wanahitaji usaidizi,
Kuna wale mayatima, kuna wale kuna vitu ziliwafanyikia huko nje ikabidi wakue hapa.
Okay.
Juu sasa hakuna yani haingewezekana wakae na huko nje na zile shida ziliwapata, so lazima wangeletwa hapa ndio waweze
Kweli.
wasaidike.
wasaidike, waweze kupona kiroho na kimwili.
Okay. Fans wa Ivano TV, most of them ni watu wa Gulf. I hope you will forgive me for asking this. Lakini most of the fans wa Ivano, wengi wao wenye wako Gulf ama wengine wao pia wako huku wanajitayarisha kuenda. I think that is most of the biggest percentage of your fans. Labda sasa nikuulize, kuna mtu ako Gulf saa hizi atakutazama, ni fan wa Ivano, atakutazama, alafu labda penye yako mtoto wake huku Kenya labda anateseka. Suppose maybe huyo mtu aseme "I will join the Ivano TV", alafu labda badala ya mtoto wangu ateseke kwenye ako, juu ni wengi sana huwa wanakuja wana raise complaints, wako huko majuu wanatuma pesa watoto wao hawashughulikiwi venye inafaa. Labda kwa mtu kama huyo aongee na wewe atake labda kuleta mtoto, unaweza kubali ama what is your take about that?
Okay, kuna hata wacha hao wako huko, hata kwetu bado watu wako na wanahitaji watu wenye wanaweza wasaidia, but hii kazi hatufanyangi peke yetu.
Okay. Okay.
Tumekuwa pamoja sana na serikali yetu, so lazima ikifika ni mambo na watoto, lazima tushikane na shirika la watoto hapa kwetu, ndio tujue mtoto kama huyu anaweza saidika aje.
Okay.
Juu nayo mambo ya watoto nayo imekuwa mambo ngumu kidogo, so lazima ni involve ofisi zetu.
Ni kweli. Nimeuliza hivyo kwa niaba ya mwenye anaweza kuwa anatutazama, alafu labda afurahishwe aone labda kazi yenye tunafanya, labda ni mtu ataenda atake kujua hii Ivano Foundation ilianza aje, imekuwa aje, so anaweza kuwa anafuatilia aone na ni kama hawa watu wanafanya kazi nzuri, so labda wazo kama hilo linaweza mkujia. But kwa mwenye anaweza kuwa na swali kama hilo, I hope umemjibu, so maybe we can get maybe to the other part.
Yeah, alafu before we get to another part, hizo vitu nishaongea na madhe. Kuna wenye huwa wananiambia, "Oh, Ivano niorganizie kwa huyo mama, nitafutie mali nitapeleka watoto wangu, mamangu anatesa watoto, sijui bwanangu anatesa watoto." Zishakuwa na nikaongea na madhe, kaniambia hizi sijui kuna mabarua ni it's a long process na sio rahisi. Unaelewa?
But bora tu kitu ni kuelewana, as long as tumeinvolve wale wanahusika na watoto, lazima watapeana njia.
Tushaongea. So madhi, mimi ile kitu yenye naweza kuambia wale fans wangu huwa wananiambia wanataka kuleta watoto hapa, lakini watakuwa wanakupea kitu kidogo. Wanasemanga hivyo juu lazima wanunue chakula na lazima walipie mahali watoto wao wanalala.
Okay.
Wakiona hii unity yenye iko hapa na watoto vile unatunza watoto.
So, okay.
Sijui kama utatutafutia vile tunaweza fanya.
Yeah. Hiyo tutashughulikia after hii, tuone vile kunaweza enda upande nao wa ofisi zetu. Juu nayo mtoto si kitu tu ati unaweza chukua tu hivi hivi tu, lazima nawe pia useek advice kwa wale mnafanya nao kazi. Na pia kwa hiyo kuna swali ulikuwa umeuliza ya wale watasikia wasikie wakuje. Hao ni wale bado tulikuwa nao kabla corona ikuje. So tukaona Hizo familia tunaweza kuwa tukishikilia na ile kitu tuko nayo. Hatukuweza kuwaacha tu hivyo tu juu nao wako chini sana sana sana. Na mambo ya kusaidia ni si kitu mbaya kusaidia, ni kitu mzuri juu hata iko na baraka hata ya Mungu mwenyewe. Ni uwezo inafanyanga mtu aweke limit. But ukiulizwa utasema tu wewe, watu wenyu wote wale wako Kenya hii mashida iwakuishie wote kabisa, wakae wakiwa watu hawana mashida. Juu hata mimi nimepitia hiyo sana. Mimi hata wakati nilianza hii kazi nilikuwa chini sana kwa slum na sikuifanya. Mimi nilianza na unga moja peke yake na nikapikia watoto na wakakula, na hiyo unga moja ndio imefanya Ivano TV wafike hapa, hiyo moja. So ile kama nilidharau, hatungekuwa hapa, hawa watoto hawangekuwa hapa, but hiyo moja iliweza kutufikisha mahali tumefika, na tunajua tutaenda mbali kwa sababu naye Mungu lazima atazidi kuongelesha watu wake, na ninajua vile tumeongea leo lazima mambo itabadilika.
Okay, alafu swali lingine, umesema uko na shida ya system hapa, maybe computer, printing machine, maybe volunteer wangu akijitokeza anunue hizo vitu, kwa sababu umesema uko na mfanyikazi mmoja, maybe ningetaka ajiongelelee aseme kama atawezana na hizo vitu na tuambie majina yake kamili.
Kwa majina ni Lydia Maosa na ni mimi ni social worker hapa Vineyard. Na okay, ningependa kujibu swali yako. In case tupate any person ama well-wisher mwenye ako willing kutuletea hizo kompyuta na printer na kitu kama scanner hivi. Niko na skills naweza nitazitumia, naweza tumia at least kusaidia hawa watoto, maybe ikifika mahali kama wakati wa homework hivi wanahitaji sometime kuprintiwa makaratasi na kutolewa maphotocopy, na unapata sasa inatulemeanga wakati mwingine juu ni wengi pia na ina cost a lot of money kufanya hizo vitu tukienda kwa cyber. So zikikuja tutashukuru.
So unaona kama hizo vitu zote zinaweza kuwa ni pesa ngapi?
So tukisema kama kitu kama kompyuta nzuri, printer iko na scanner na photocopier, tuseme inaweza amount kitu kama 50K hivi.
50,000. Maybe Madhi unaweza rudia hiyo namba yenu, maybe kama kuna mtu atajitokeza atakutafuta kupitia hiyo namba.
Ni 0713 019 917. 0713 019 917. Namba yetu ni hiyo.
Aha.
Ukitumia hiyo tutapatana. Na kama vile social worker wetu amesema, nilikuwa na nikijaribu kupiga hizo vitu naona zinaweza kutucost even 100. Juu kama ni kompyuta mzuri tutaweza kuipata na 25 hapo. Na hizi pia printer mzuri iko na kila kitu 50,000, na kuna hii ingine
Ya kuscan.
hizo vitu zote tulikuwa tunaona.
Alafu mtu wa leba maybe mwenye atakuja kuwaunganishia. Yeah.
So at most 100K.
So tumeshukuru, tunajua zitapatikana.
Ya zitapatikana.
Mahali tumefika ni Mungu, na tunajua ya kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba, mtu asidharau ile yako nayo kwa sababu itasaidia pahali. Mi nasemanga usidharau hiyo kidogo uko nayo, itasaidia na tutakuwa tukijua na ni kweli fulani na hiyo kidogo yake ilishikilia mahali fulani. Na hii ofisi haitaitwa vile iko, na Vineyard haitaitwa vile iko leo, itakuwa imesonga mbele. Na pia ni vizuri tu kwa vile ni vizuri vile mlikuja kwa sababu mmekuwa mkinitia moyo sana sana sana, Mmekuwa nami, mmenishikilia pahali mtaweza, mmeshikilia hii boma sana, na mimi napenda sana hao watoto maisha yao ibadilike kabisa kabisa. Na nimeona hivyo. Furaha yangu ni kuwa watoto wakikuja hapa tunawalea vizuri na tuna make sure kama ni mtoto amepona zile mambo amepata na huko nje, akifika hapa ameanza kukua na furaha. Na pia tunajua ya kwamba kama ni masomo ya huyo mtoto imeshughulikiwa vizuri. So asanteni sana, mulisema na iwe hivyo na itaendelea hivyo, na hamtahaibika wana Ivano. Mtajua Vineyard ni pahali watoto wamesaidiwa vizuri.
Alafu mam, nikuulize kitu ingine, umesema rent huwa unalipa 20,000 per month. Maybe hiyo rent mnapeananga cash ama ni pay bill ama mnalipanga aje?
Huwa tunalipa na M-Pesa. So tunalipanga mimi tukiweka kwa simu yetu tunatuma tu kwenye ni kutumia tu mwenye anafaa kutumiwa, but natumanga na simu yangu hiyo namba.
Oh. Na maybe unaweza taka maybe kuna watu wataona hii video waseme wanataka kuletea watoto mambo na serious, maybe kama unaweza wapea location, uambie uko Nairobi wapi na wapi na wapi.
Okay, kwa wale wangetaka kututembelea, tuko sisi wenyewe tuko located Komarock North, but tunapitanga na hizi magari za Kayole, tuna forward, ama mtu akiwa ako na gari yake anaweza kuja mpaka Kayole 1, alafu tunaweza kumchukua hapo, hatukuangi na shida ya kuchukua mtu hapo.
Forward. Hebu mpe namba yako.
Namba hiyo namba ni 0713 019 917. Alafu tutatuma pin location ndio waone ni wapi, ndio naye pia mtu asipotee sana.
Okay.
So tutaipeana. Namba yetu ni hiyo 0713 019 917.
Yes, tunaomba watu wajitolee kabisa kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri.
Yeah.
Kutoa ni moyo, sio utajiri. Sio ati tuko na pesa mingi, ile kidogo tu Mungu ametubariki nayo ndio huwa tunatoa, tunasaidiana, ndio watoto waweze kufurahia, hata waweze kuona tunawapenda.
Yeah.
At least hiyo tu love inakuanga ya maana sana. Ile kidogo tu uko nayo ina make a difference in the children.
Yeah, so Madhi, angalia kamera uambie wale wengine wenye wameshikilia hii foundation wenye ambao hawako Kenya.
Mimi kwangu nitasema ya kwamba hawa wenye hawako Kenya, Mungu awabariki sana. Asanti ni kwa sababu ya mkiwa huko bado mnatukumbuka, na mkiwa huko najua hata nyinyi pia mnapitianga mambo, lakini tumekuwa tukiwaombea sana, Mungu awasaidie, Mungu azidi kuwaonekania, na ili wakati mtakapotoka huko mtoke na chenye mtu alienda kutafuta huko. Asanti ya zile zawadi mmekuwa mkituma hapa. Asanti pia kwa upendo wenu mkuu. Naelewa ya kwamba si kwa sababu mko nazo, lakini huwezi kuwa maskini kwa sababu ya kupeana, na hupeani ni kwa sababu uko na mingi. Najua hamna mingi, mna hasu huko, lakini asanteni sana kwa sababu mmekuwa pamoja nasi. Na pia kwa wale wako Kenya, nashukuru sana. Mimi Mama Margaret nashukuru sana, nasema ya kwamba Mungu awabariki, mmekuwa pia mkitushikilia na wengine hata wametembea hapa. Mungu azidi kuwakumbuka, tunawapenda nyinyi wote. Asante.
Yeah, so guys, Madhi ako na hapa kunahitajika usaidizi, serious usaidizi. Namba tutaweka hapa chini kwa comment section. And guys, mnaweza enda pale kwa ile channel ingine yetu ya Magdalene Mbithe, pia yeye atakuwa ameweka kila kitu hapo, at least tusaidie Madhi na hawa watoto wote. So tunawapeleka sasa moja kwa moja mpaka kwa watoto. Yeah, so bye bye.